Nikukaribishe kwenye mazungumzo machache sana ninayofanya muda huu nikiwa kwenye maktaba yangu jijini Dar es Salaam, Magomeni Mapipa. Ningetoa wito kwa baadhi ya watu wanaoishi na VVU, na huu ni msaada wangu, tofauti na ofa au punguzo. Hapana, huu ni msaada wangu kwa watu wanaoishi na VVU, hasa wale wenye grupu O positive. Ukijiona una grupu O positive au una VVU unataka tu kutumia, wasiliana na mimi. Na natoa hii kwa maana leo nimefunga watu waliofuata taratibu, waliokuwa wamebaki ni watu watatu. Wanne ni ule dada wa group wa kilo 100 ambaye hajapata nafasi ya kunitafuta au sijui ana kitu gani kimemtokea. Hesabu yangu nilikuwa nifikie watu 100, lakini watu wakazidi. Nimefunga ile hesabu ya kwanza watu na 140 ambao walitumia 4A9 hawakupata majibu, lakini wao wakawa bado wana imani na mimi na wakawa wananitafuta, wamepata mstari mmoja. Kati ya watu 100 na takriban wamekwenda 149, mmoja namba yake ilikuwa namba 16. Leo Alhamis naye amekuja na nimetuma kipimo chake, tumepata mstari mmoja. Nimempa ushauri wangu, ni matumaini yangu atauzingatia ushauri huo ili aendelee kubaki akiwa negative. Nikaamua kumshukuru Mungu kwa mtazamo wangu na nijitolee kuwasaidia watu wanaoishi na VVU kwa kiwango nitachokiona mimi kinafaa, ambao naamini ni msaada mkubwa kwao, kuanzia kesho siku ya Ijumaa hadi tarehe 30. Nakusudia wiki mbili, wiki mbili kwa maana tutamaliza siku ya tarehe 30 au tarehe 1 mwezi wa 9, msaada huo utakuwa umekoma au umeisha. Ataitaka sasa atanitafuta kwa gharama zile ambazo mimi nataka, sio wewe unataka, mimi nataka. Nimeona niyafanye hayo kama kumshukuru Mungu kwa sababu tokea HIV ingie Tanzania hadi leo ni zaidi ya miaka 40. Hakuna mwanasayansi, hakuna daktari aliyethibitisha kwa vielelezo kwa muda mfupi wa mwezi mmoja na wiki moja kuwaondolea watu wenye mistari miwili wakabaki na mstari mmoja. Kunafanya hivi kama kumshukuru Mungu kwa mtazamo wangu, naamini wataopata msaada huo wataniombea na watashukuru, kwa sababu nitakuwa nimechangia afya zao kuimarika, nimechangia kuleta furaha kwenye maisha yao na kuondokana na changamoto walizokuwa nazo.